Kewa TV ni ya uhakika.
Somo la kwanza. Nabii Eliya anatoroka na kukata tamaa kiasi cha kufa kwa sababu ya ukatili wa Yezebeli na uasi wa Israeli. Mungu anamuimarisha nabii wake akimpa chakula kwa safari ndefu hadi mlima wa Mungu. Ni somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 4 hadi aya ya 8.
Eliya yeye mwenyewe aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Hilo ndilo neno la Bwana. Somo la pili. Tulipobatizwa, Roho Mtakatifu alitutia muhuri, alama ya kufanywa kuwa wana wa Mungu. Tusimsikitikie Roho huyo wa mapendo akaaye ndani yetu kwa kufarakana kati yetu, bali tuvumiliane na kusameheana kwa moyo wote. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 30 hadi sura ya 5 aya ya 2.
Msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama Mungu katika Kristu alivyowasamehe ninyi. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Hilo ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Kwa kuwa Wayahudi walifahamu wazee wake Yesu, waliona vigumu kumsadiki kuwa alitoka kwa Mungu. Yesu anakubali ugumu huo, kwani wale tu wanaovutwa na Mungu watamsadiki na kuwa na uzima wa milele. Nasi tukimsadiki na kulitimiza asemavyo, tutakuwa na uzima huo. Ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 41 hadi aya ya 51. Tusimame wote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, Msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tushangilie neno la Bwana. Katika Zaburi 34 ya leo, alafu mtanisaidia kwa kitikizo. Nitamtukuza Bwana kila wakati, sifa zake kinywani mwangu daima. Roho yangu ijisifu katika Bwana, wanyonge wajisifu na kufurahi. Tukuzeni Mungu pamoja nami, tukuzeni jina lake wote pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kanisa anaadhimisha leo Dominika ya 19 katika kalenda ya kanisa, katika mwaka B wa kanisa. Zaburi hiyo ambayo tumetoka kuimba ikiwa sambamba na ile tuliyosikia katika wimbo wa katikati. Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Mungu hutuma malaika wake kuwaokoa wale wanaomcha na kuwalinda pamoja na kuwapigania na kuwaonyesha wema wake watumishi wake. Ndugu zangu katika Kristo, kupitia zaburi hii Eliya katika somo la kwanza anaonja wema wa Mungu kwa kupewa chakula na Mungu kupitia malaika wake, chakula kutoka mbinguni, na chakula hicho kinampatia nguvu toka siku ile ya kwanza hadi siku ile ya 40 alipokuwa anakwenda kule mlimani Sinai, mlimani Horebu. Chakula ni muhimu ili tuweze kuishi kama kila mmoja anavyofahamu.
Dalili mojawapo ya kwamba mtu fulani hayuko sawa inaendana sambamba na kutokula. Kwa mfano, tunapoandaliwa chakula pengine cha jioni, chakula pamoja, mmoja kati ya wanafamilia asipokula, swali la kwanza, unaumwa? Haupo sawa? Unakasirika? Una shida na nini? Anayekataa kula pengine anaumwa, aidha ana maumivu au ana mawazo ambayo yanamchanganya kiasi kwamba akose ile hamu ya kuendelea kula chakula. Na anayeshindwa kula ni mfu, kwa sababu mtu akiwa amekufa tayari huyo hata chakula hawezi kula. Kwa wale wahenga wa nyimbo hapa Tanzania, kuna msanii mmoja katika moja ya nyimbo zake anasema kula lazima, kuoga hiari. Na hilo ni katika suala la kusisitiza umuhimu wa chakula. Ndugu zangu, Mungu ametupatia sisi wanadamu zawadi kubwa tatu, ikiwa ni akili, mwili na roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Akili, mwili na roho, vyote hivyo vinahitaji chakula. Mwili unahitaji chakula ili uweze kukua, kujijenga na kuwa na afya bora. Akili inahitaji chakula pia ili iweze kupata nguvu na kutumika vema na katika usahihi zaidi. Na moja kati ya chakula cha akili ni hekima pamoja na elimu. Akili isiyoshiba kisawasawa inakuwa akili ya tikisa vizuri kabla ya kutumia. Yaani ili ifanye kazi lazima itikiswe kwanza, yani kuboost. Tunayo pia zawadi ya roho. Roho nayo inahitaji chakula, mambo matakatifu yanayoipa nguvu ya kutumika vyema zaidi. Na hakika chakula cha kweli ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliye neno wa Mungu na ndiye pia chakula cha uzima. Katika somo la kwanza ambacho tumetoka kusikia kutoka katika kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme kimeandikwa na kundi la manabii wakiwa kule Babeli wakati wa mateka, ni takriban karibu na mwaka wa 550 kabla ya Kristo. Na tunaposikia kitabu hicho, nabii Eliya katika udhaifu wake, katika hofu aliyokuwa nayo, katika kukata kwake tamaa, anapewa chakula na Mungu kupitia malaika, na tena hofu inatoweka na anajawa na matumaini tele na nguvu. Sasa mama huyu aliabudu miungu ya Wakanaani, hasa yule Mungu aliyeitwa Baali, naye ndiye mama huyu aliongoza kuwaua manabii wa Mungu katika kipindi cha nabii Eliya. Na leo Eliya anajiona amechoka, anajikuta ni dhaifu na anakata tamaa kwa sababu anawindwa na Malkia Jezebel. Jezebeli maana yake mtu asiye na aibu, mtu asiye na haya, mtu asiyejizuia. Hata leo pengine tunao watu ambao hawana aibu, anaweza kafanya chochote na kwa wakati wowote na katika mazingira yoyote, yeye hana shida. Na ndio maana kuna wale wanaweza wakaazimwa wakapewa pesa wafanye kitu chochote, yeye hana aibu wala hata hana uoga. Lakini pia wapo ambao kujizuia kwao ni vigumu, hawezi kujizuia kwa jambo lolote. Kama ni kuropoka, yeye hana shida. Hata mkimsema atasema mimi sina deni na wote enda mimi. Tusifu Yesu Kristo. Katika hilo Nabii anaomba kifo toka kwa Mungu ili apumzike. Hebu tujiulize, sisi Wakristo wa leo, ni mambo mangapi yanatupa udhaifu na kutukatisha tamaa kiasi hata cha kutamani kufa au kutamani ardhi itumeze? Kama anayemwamini Mungu, kama anayemwamini Kristo, ni kitu gani kinakukatisha tamaa kiasi kwamba nasema Mungu ni bora ungenichukua? Je, wapo miongoni mwetu walio na moyo kama wa Jezebeli kwa kulitesa kanisa la Mungu na kutesa hata viongozi wa kanisa kama mapadre, watawa, makatekista na wote walio na huduma au na utume katika kanisa, hadi kutamani wengine kujiuzuru katika uongozi? Jezebeli alikuwa tishio kwa watumishi wa Mungu mpaka kutamani kifo. Je, wewe upo kama mfalme wa Jezebeli kwa kuwatesa watumishi wa Mungu kiasi kwamba wengine pengine katika jumuiya zetu, katika makundi na vyama au katika ngazi ya kigango wanahisi ama kutamani kujiuzuru? Na kama upo, huna tofauti na Jezebeli. Je, tuwapo katika madhaifu, tunakimbilia kutafuta chakula na nguvu kwa washirikina au tunamkimbilia Mungu? Tunaalikwa kumkimbilia Mungu, tunaalikwa kumkimbilia Kristo aliye chakula cha uzima chenye kutupa nguvu. Tujifunze kwa Nabii Eliya katika kukata kwake tamaa kiasi hata cha kutamani kufa, alikimbilia katika mlima wa Mungu. Nasi tumkimbilie Kristo. Eliya alienda Horebu. Eliya alienda katika mlima wa Bwana kukutana na Mungu. Wewe unapokuwa kwenye shida unakutana na Mungu wapi? Mbona unapokuwa na shida hutaki hata kukutana na Mungu katika sala na hata kupokea masakramenti? Wewe unakimbilia wapi? Zaburi moja inasema msaada wangu utatoka kwa nani? Utatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Kimbilio lako ni kwa nani? Tujifunze kutoka kwa Nabii Eliya. Malaika katika somo la kwanza anamwambia nabii, inuka ule. Na ndivyo anavyoniambia mimi na wewe siku hii ya leo. Lazima tule kwa kuwa safari yetu ni ndefu. Tatizo sio chakula, tatizo ni sisi kuinuka na kula. Chakula kipo, Yesu yupo, neno la Mungu lipo, masakramenti yapo. Tatizo si hayo, tatizo ni mimi na wewe kuinuka na kuyapokea. Kristo, Kristo tumaini letu. Kristo yupo kupitia maandiko matakatifu na hasa kwa njia ya sakramenti zake na kwa upekee katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kazi kwetu ni kuinuka tule tupate nguvu. Mimi na wewe, je, tupo tayari kuinuka na kula? Wewe uliye kwenye kizuio, utainuka lini ule upate nguvu? Kristo. Je, hatuna vizuizi vya kupokea chakula hicho? Hatuna vizuizi vya kupokea Ekaristi Takatifu? Na kama vipi tuifungue mioyo yetu na kukipokea chakula cha uzima kwa wale wenye vizuio kwa njia ya kujikwamua na hata kupitia sakramenti ya kitubio. Katika Injili tunahabarishwa kwamba Yesu ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Tusiwe kama wale Wayahudi waliokikataa chakula hiki kwa dhambi kupitia vizuizi ambavyo tunavyo sisi wenyewe. Kumbe daima katika maisha yetu pia ipo changamoto ya kuona muonekano kupitia mazoea zaidi na kubaki hapo kuliko kusonga mbele kutafuta uhalisia ama kutafuta ukweli. Wayahudi walishindwa kuutafuta ukweli na kuupokea ukweli kwa njia ya Kristo kwa sababu ya mazoea, kwa sababu hawakujua uhalisia ni upi.
Hebu nitoe mifano hii miwili. Kwanza, juu ya padri, ambapo watu wa nyumbani kwao wanamuona kama mtu wa kawaida, maana amekuwa watu wanamuona, na anapofikia daraja ya upadri wapo wanaobeza na kumuona mtu wa kawaida tu. Wengine husema mabaya yake alipokuwa mtoto, pengine waliposoma naye sekondari, na kumbe haipasi kuwa hivyo. Lazima wachukue mwanya kuchukua na kuchota baraka kutoka kwake. Shida ni mazoea. Ndivyo walivyomfanyia Yesu katika Injili, mazoea. Mfano wa pili ni wa mtoto mwenye kumbukumbu za kuwahi kwenda hospitalini na kisha kuchoma sindano na daktari, pengine daktari aliyevalia mavazi meupe kama anavyovaa. Kwa hiyo watoto wengi huona kila daktari au kila mwenye mavazi meupe ni adui yake, kwamba atanichoma sindano. Na sababu ni kwamba watu wa aina hiyo huleta kweli maumivu kwa watoto. Ni kweli madaktari katika harakati za kutibu waweza kusababisha kweli maumivu kwa watoto, lakini je, ni kweli muonekano wao kwa hao watoto ni kweli wao ni maadui wa watoto? Sivyo, kwa sababu wanaleta uhai, kulinda na kuutibu. Je, si marafiki wa watoto kwa ile sababu kubwa kwamba wanatoa tiba na kuisaidia afya ya watoto? Je, wangapi wetu pia tungeweza kumkataa Kristu aliye chakula na ujumbe wake kwa kuishia tu kutazama mwonekano na madhaifu ya wale wahudumu? Wangapi wetu tunawakataa marafiki wa maana, marafiki wa kweli kwa kutazama tu mwonekano? Wayahudi walimuona Kristu kama adui, walimuona Kristu kama mtu wa kawaida. Hali uhalisia waweka wazi kuwa Kristu ni rafiki, tena rafiki mwema aliye chakula cha uzima. Wapendwa, Kristu ni Adamu mpya. Adamu wa kale alileta kifo kwa njia ya chakula, na Kristu sasa ambaye ni Adamu mpya analeta uzima na nguvu tele katika maisha yetu kupitia chakula vile vile. Yaani pale anapojitoa yeye mwenyewe kufanyika chakula cha uzima. Katika Injili tumesikia Kristo anasema yeye ni chakula cha uzima. Kumbe kama kuna chakula cha uzima, tufumbue macho na kuwa makini kutambua pia kipo chakula kisicho cha uzima. Kama tu ilivyo kwamba kuna chakula kizuri, bali lazima kipo chakula kibaya pia. Mfano wa chakula kibaya ni kile chakula ambacho kina alama ya majivuno. Hicho ni chakula kibaya. Chakula ambacho kina alama ya ubinafsi. Mkate usioshuka kwa mamlaka ya Mungu ila kwa mamlaka ya Shetani. Hicho ni chakula kibaya, na hicho hakimfikishi mtu kwenye uzima wa milele. Mkate usio wa uzima unaleta njaa zaidi, kiu ya ajabu, malumbano, tamaa mbaya na yote yanayofanana na hayo. Ni mkate usiofaa. Tutafute mkate wa uzima aliye Yesu Kristo katika neno lake na kwa Ekaristi Takatifu. Chakula alichokula Eliya kilikuwa cha kumpa nguvu kwa ajili ya safari yake kwa siku 40. Bali chakula hiki alicholeta Yesu chatupa nguvu kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na hadi kufika kwenye uzima wa milele. Wapendwa, kwa wale wote wanaokitafuta chakula cha uzima ili wawe na nguvu, ipo kachumbari nzuri katika chakula hicho, na ni muhimu itiwe katika chakula. Nayo imetengenezwa na vitu viwili tu, kuvumiliana na kusamehana. Hivyo vimetajwa katika somo la pili. Kuto kusamehe kunaleta dosari kwa aliye na shibe. Kwa kusamehe, shibe hukamilika na kumpa mtu nguvu. Kwa kuto kusamehe, shibe inageuka kuwa mlevi. Katika kupokea Ekaristi Takatifu, tujiulize chakula hicho Ambacho tunaletewa na Kristu tunakipokea tukiwa namna gani? Tunalikwa tunapojiandaa kupokea chakula hicho, tuwe watu wa msamaha, tuwe watu wenye mioyo ya kuvumiliana. Je, miongoni mwetu pale tunaposhiriki misa, hakuna watu kati yetu sisi Wakristo wa Katoliki ambao tunashiriki misa moja lakini tunashindwa kuvumiliana na kusameheana kati yetu sisi kwa sisi? Aidha ni katika wanafamilia ambao tunashiriki imani hii moja, au pale tunapokutana kama waumini, lakini moja kwa moja tunakuja kupokea Ekaristi Takatifu, na huku tuna vinyongo na wengine, na huku hatutoe msamaha kwa wengine, na huku tunashindwa kuvumilia. Kuna wimbo mmoja katika Ekaristi tunapokwenda kupokea, wanaimba meza yako yaleta amani, meza yako yaleta umoja, meza yako ni ya. Sasa tunapatana ili tuweze kushiriki. Je, tuna amani? Je, tuna umoja? Je, tunayo mapatano? Hivyo ndivyo Paulo anavyotushauri katika somo la pili. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kweli kushiriki vyema chakula hicho, kitatupatia nguvu na kuweza kuingia katika heri ya milele. Basi tumombe Mungu Roho Mtakatifu kwamba tujaliwe kutokukata tamaa daima, tushibishwe kwa mambo matakatifu na kwa njia sakramenti za kanisa, na kuondokana na moyo wa ubaguzi kama wale Wayahudi walivyombagua Yesu. Na hiyo ni tabia mbaya kama ya Jezebeli katika somo la kwanza, ili kwa kufanya hayo yote, kwa kuepukana na hayo, tuweze kurithi uzima wa milele mbinguni. Amani ya Bwana itawale roho zenu, na Bwana awe nanyi.
Tusimame tuungame imani yetu.
Kewa TV. Ni ya uhakika.